No one really knows how old he is. He could be 70 years old, maybe 80. Well, what is not in doubt is that Mzee Almea Asava is the oldest chokora in Kisumu town. Here's Victor Ogale with that story.
Yani kaendi jolweny dhaw kendgi.
Many residents of Kisumu City may view the Kachok dumping site as a misplaced project by the county government. There is another lot that is reaping from its presence there.
Sasa mimi siwezi kupata mchele. Hapana kunifuata pale, mimi iko na watu. Wewe kwenda leo unasema mimi siwezi kusaidia kitu. Hapana, fuata mimi. Kwenda kwa mtoka, kwenda kwa babu.
Meet Mzee Almea Asava, or Munya as he is popularly known here. Munya hails from Gambogi in Vihiga County. Almea Asava left his rural home to Kisumu in search of greener pastures. He was only a teenager then, never to return home ever again. We are told that he was among the first group of street urchins to venture into the paper bag selling business.
Kitu iko kwa dunia hii ni usalama. Hakuna nyumbani. Dunia iliharibika, hakuna nyumbani. Kitu iko na usalama.
Mzee tumeanza kuishi naye hapa kitambo, sasa tumeshakaa naye miaka mingi.
However, Almea, who is believed to be in his late 70s, is slowly losing his sight. He cannot fend for himself anymore. He depends on his fellow urchins whom he has mentored and taught how to survive. Even though he cannot vividly remember his kin, Munya is sure that poverty may have contributed to his leaving home.
Pesa mkati yenyewe hii kitu kinashinda mimi. Unajua mimi nilikuwa mtoto nakula mikati. Mikati ilikuja shinda mimi. Kutoka nyumba hii huyu mtu alikuja babu, hii vitu vilibinduliwa. Babu huyu alikuta tunakula mzuri. Huyu mtu alikuja kuharibu. Sasa hii kitu tunaotaka ndoto zingine na hii kitu.
Hakuwa anaomba mpaka sasa siku hizi amekuwa mnyonge hapa. Akipiga chupa yake hapa anataka maji, akilia hey, ugali moto, ugali moto. Saa hizi anataka chakula, tunamletea mpaka mkate tunamletea hapa. Alalangi njaa hapa, lakini kuna saa zingine tunakosa, inabidi tu alale njaa.
According to Kisumu City Manager Doris Sombara, there are over 75 people living within the dump site. With the planned relocation of the dump site to Kibigori, which is over 35 kilometers away, Munya and his colleagues will be rendered homeless. Victor Ogale, KTN, in the county of Kisumu.